Kaa na watu waridhike na wewe, hawawezi, achia bodi. Mtu atakaa na mume mgonjwa, kwa tunalea watoto, mume mgonjwa, eh? Mume mgonjwa, pampo yake haipigi nzuri, mpira vali nzuri, mpira mpya, itapigwa pampo we, ipigwe mpira umelala hivyo hivyo, mpira bado umelala tu. Ala!
Takbir!
Allah. Watu wanataka pampo imara, ukipiga imeingia tano tano, ukipiga tena tano 10, mpira uko juu, ukifanya mchezo
Takbir!
Allahu Akbar. Kwa vipira vibovu vibovu, alafu sio ukajaribu upate mpira wa uhakika. Sasa ndio maana watu wengine unasikia vipi, shehe, nataka mke lakini sio kanichagulia mke mkubwa, nitafute mdogo mdogo. Anajijua kwamba pampo yake haiko vizuri. Fanya mchezo, mwanamke akiwa yuko vizuri, wewe mwanaume atakuwa uwe mzuri, sio kula ukashiba tu, na wewe mwenyewe mzima. Unaweza ukala ukashiba, lakini pampo haipigi. Ila ukipiga 0 0 0 0, na wazee wa zero ndio wengi, akipiga 0
Tumsalie Mtume.
Allah, alafu anasingizia vali hiyo, vali itakuwa vali mbovu. Shekhe, sio vali mbovu, pengine kipira cha pampo kishakufa nacho kinasukuma upepo, utajaa eh? Takubabisha watu bana. Basi anawaambia mimi na wewe tufe, tufe pamoja. We mgonjwa, mwenzio mtoto mdogo, ufe naye. Na yeye nalea watoto. Unalea watoto kwa mpango gani? Utakwenda kupata wapi upepo wa kuwekwa? Sasa itabidi uombe sheli na vichochoroni, upeleke mpira wako ujazwe. Acheni utapeli wa kudanganya watu huo, kukaa kwenye ndoa wakati mume pampo yake haifai.
Tumsalie Mtume.
Na wao wanaume kung'ang'ania ng'ang'ania, huwezi jambo, achia wenzio. Wengine vipambo vyao vidogo tu, lakini we vinajaza hivyo.
Ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.